Hizi taarifa nilipozipata kwanza nilishtuka. Nikasema sasa hivi hapo ndo kanithibitishia. Kuna kitu nimekisikia hapo ndo nikathibiti. Kumbe kweli. Huyu mchezaji ilitakiwa plan zake aende akacheze Ulaya msimu huu. Lakini mambo yakuwa mazuri. Ikabidi ana mawakala wakubwa sana hapa Afrika na wanajua promotion. Ikabidi wamlete hapa Tanzania ili kama kutengeneza tena CV ili akiinuka hapa
Yupo transit kwa maana hiyo.
inuke moja kwa moja. Ahmed nafikiri anasikiza vizuri hapa. Kwa hiyo mchezaji akaja kweli hapa, na kweli kama ukifuatilia vizuri katika mechi hizi ambazo za kuonekana hizi alionyesha sana na alipata promotion kubwa sana. Hivi jua nikisema promotion ushanielewa? Ilifika pini mpaka kwenye nani moja ile. Ushajua channel hiyo.
Ndio. Afu nasikia agency yake inamilikiwa na mtoto wa rais.
Yes! Kabisa, yani mtoto wa president ndio mmoja ya kumleta hapa ni promotion. Akapiga promotion kubwa kuoneshwa. Anajua ile maana yake, kwa sababu ile channel inaangaliwa duniani sana.
Nchi za Kifaransa zaidi.
Frank kwenye Frank zone zile zote.
Francophone wale.
Kwa hiyo kule sasa kuonesha machachari yake, uwezo wake, kwamba isiwe tabu tunapomuinua msimu huu kumpeleka tena huko Ufaransa. Kwa hiyo ndivyo sikia anasema Mkai kwamba msimu huu kuna uwezekano huenda asiwepo. Nikaamini yale maneno niliyoambiwa na watu ambao walizama ndani kabisa kuhusu mchezaji.
Ndani kabisa.
Yes! Sio, ushanielewa kocha?
Hajakuelewa.
Ahmed anaona kama genius hivi, hapana. Wewe huyu umesema mbona vitu? Nikasema huyu mtu anakuaje kumbe mwaka mmoja Ulaya anaondoka zake. Na kweli ukiangalia zile mechi zile hivi, unajua mechi gani zile?
Ahmed anakusubiri hapa.
Alipiga mabao ya maana. Kumbe hajitengenezea. Wewe mabao utamwacha vipi ile mibao wewe? Ukichukua CV ile mibao ukiondoka nayo utamwacha kocha hata kama wewe?
La tikitaka au la wapunguza wapunguza?
Basi.
Sports Arena.